Mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Damu Hussein. Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Ijumaa alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, na moja kati ya maeneo muhimu ambayo waliyazungumza ni pamoja na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Kansela Olaf Scholz amemwomba Rais wa Urusi Vladimir Putin kuwepo uwezekano wa kuhakikisha vita hivyo vinakoma mara moja, kwani vita hivyo hadi wakati huu vimesababisha vifo vingi, lakini pia kuhama kwa raia na kukosekana kwa utulivu karibia katika bara la Ulaya. Hata hivyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameeleza mambo mengi wakati alipozungumza na mwenzake Olaf Scholz wa Ujerumani. Vladimir Putin na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz mara ya mwisho walifanya mazungumzo ilikuwa ni mwaka 2022, na wakati wa mazungumzo hayo Putin na Scholz walijadili hali ya Ukraine na kubadilisha maoni ya kina juu ya mzozo huo. Putin alisisitiza utimilifu wa Urusi wa majukumu yake ya kimkataba katika sekta ya nishati na kuelezea utayari wa ushirikiano ikiwa Ujerumani itaonyesha nia. Uwezekano wa kuanza tena mazungumzo kuhusu Ukraine ulitolewa, huku Putin akisema Urusi bado iko tayari kwa mazungumzo ikiwa Kiev itakuwa tayari kushiriki. Putin alisisitiza kuwa makubaliano yoyote kuhusu Ukraine lazima yazingatie maslahi ya usalama wa Urusi, hali halisi mpya ya eneo na sababu kuu za mzozo huo. Rais wa Urusi alihusisha mgogoro wa Ukraine na sera za uchokozi za NATO na kukosoa msimamo usio wa kirafiki kama sababu ya kuzorota kwa uhusiano. Alimweleza Bwana Scholz kwamba Ujerumani kupitia yeye mwenyewe Bwana Olaf Scholz ndio ambao wamezorotesha juu ya mazungumzo kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Viongozi hao pia walizungumzia hali inayozidi kuongezeka Mashariki ya Kati, huku Putin akimfahamisha Scholz kuhusu juhudi za Urusi za kupunguza mvutano na kutafuta suluhu za amani katika eneo hilo. Scholz alihimiza mazungumzo ya amani na Ukraine kwa wito wa Putin. Hata hivyo, Putin hakukataa juu ya mazungumzo hayo na amesema Urusi ipo tayari kwa ajili ya kufanya mazungumzo na Ukraine, lakini kwa masharti maalum. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba eneo ambalo lipo katika himaya ya Urusi wakati huu, hasa eneo la ukanda wa Donbas, lazima liendelee kuwa katika mipango hiyo hiyo. Kwa upande wake, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amemtaka rais wa Urusi Vladimir Putin kuanza upya mazungumzo na Ukraine yenye lengo la kufikia amani na haki ya kudumu wakati wa mazungumzo ya simu, ambapo msemaji wa baraza la mawaziri la Ujerumani Steffen Hebestreit alisema mapema Ijumaa. Kansela wa shirikisho la Ujerumani Olaf Scholz alikuwa na mazungumzo hayo, lakini kwa namna ambavyo inaelezwa ni kwamba anasisitiza haja ya Urusi kuwa tayari kwa ajili ya mazungumzo hayo na lakini pia alilaani vitendo vyake vya kijeshi vinavyoendelea nchini Ukraine. Scholz alimwambia Putin kwamba mzozo wa Ukraine lazima umalizike na kumuonyesha rais wa Urusi kwamba Ujerumani itaunga mkono Ukraine kwa muda mrefu kadri inavyowezekana. Hapo awali Scholz alikuwa amezungumza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kupanga mazungumzo baada ya mazungumzo na Putin. Hata hivyo, baada ya mazungumzo hayo, Bwana Volodymyr Zelensky alieleza kwamba Ujerumani wakati huu ni kama vile imemezwa na Urusi, na anaeleza kwamba nchi za magharibi wakati huu ni kama vile zinaitazama Urusi zaidi kuliko Ukraine. Jambo pekee ambalo Bwana Volodymyr Zelensky hataki kulisikia katika masikio yake ni pamoja na eneo la Crimea kuwa chini ya Urusi, lakini pia Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na pamoja na Kherson kuwa katika himaya ya Urusi. Ni jambo ambalo Bwana Volodymyr Zelensky hataki kulisikia, lakini pia akiomba kuunganishwa katika NATO hata kwa hati ya dharura, jambo ambalo Urusi ilikataa kata kata na kusema kwamba mazungumzo hayataweza kufanyika ikiwa hayo hayatazingatiwa. Lakini jambo muhimu ambalo wachambuzi wa mambo wanalitazama ni juu ya mazungumzo haya ya Putin na Bwana Olaf Scholz. Olaf Scholz anasema yuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kuna kuwa na amani katika Mashariki ya Kati, wakati huo huo akisema kwamba ataendelea kuifadhili nchi ya Ukraine. Wameandaa mipango kwa ajili ya kuiwezesha Ukraine kuendelea na vita hivyo, jambo ambalo wachambuzi wa mambo wanasema ni kama vile Olaf Scholz anazungumza katika kujisafisha tu, lakini hayuko tayari kwa ajili ya kumalizika kwa vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Kadhalika, wakati huu pia nchi za magharibi zinaona